Sehemu ya 43 na 44 tunasonga mbele zaidi katika bonge la picha wanaita Blade Dancers. Tendo kashuhudia sasa ni yapi inaweza kujiri ndani ya nyumba. Niko na Sale Movies HD kama kawaida, basi yuko pale Mbeya Ilemi Darajani kwa huduma bora kabisa zaidi, movies za kijanja na pia jipatia discs original, pia memory card, flash discs, GB za kumwaga kwa bei nafuu kabisa. Unajipatia kwa mzee mzima unamuita Sale Movies, na pia headset, stereo sound, DVD, VCD, sleeves pia zote zinapatikana, na pia computer set kwa bei nafuu. Halikadhalika pia zile laptop za kijanja sana, kunaweza kumcheki mzee unamuita Sale Movies kutoka pale Mbeya. M-Pesa kutoa na kuweka pesa, na pia Airtel Money kutoa na kuweka pesa, na pia Tigo Pesa kuweka na kutoa pesa. Usisahau kabisa HaloPesa pia na hizi pesa zinapatikana pale. Yuko pande za Mbeya Ilemi Darajani. I say. Karibu katika sehemu hii hapa. Sehemu ya 43 na 4 ya wiki. I say. Naweza nikasema ni noma. Maana bado ndo kitu kimewaka namna hii, nikasema 43 na 4. Twende sambamba, ngoma ni ya wiki. Yes. Young Man DJs kama kawaida. Mambo inakuwa ni safi bila shida. Twende sambamba. Bado ni kweli. I say. Haya, katika sehemu ya 43 na 4 tunaendelea hapa. Ya kitu na kita Blade Dancers leo kwa siri kabisa. Kuna mtu aliingia katika chumba cha binti una tayari kuhitaji kumuua. Alikuwa na maana gani mtu? Alihitaji kufahamu maamuzi yake, lakini akajikuta amesita, maana huyu ni mtoto wa kamanda. Na sijui ni kwa nini alikuwa na mpango wa kuhitaji kumuua. Baadaye akaona airishe tu mpango na sasa anatoka zake. Lakini mawazo mengine yalimjia, akamwona ni binti mzuri sana. Kufanya maamuzi magumu si kitu kirahisi. Hatimaye sasa upande wa pili kwa binti sasa.
利剑失利，下一步如何行动？急盼之时。
Kuna maneno binti aliweza kuyakumbuka.
12点取货。
Kwa mbele kuna sanamu la miungu. Sasa aliandika ujumbe mmoja maalum kwamba lazima kuna mtu akifikaga hapo anauchukua. Akaandaa mahususi kabisa na mwisho akaufunga na kuweka hapa. Na mara muda ule alikuja kuangalia ukakuta hakuna kitu kuona, mara binti akaacha ujumbe.
白姐，我得上班去了，你老老实实在家里待着。
行。哎，今天是几号？
6号，6号怎么了？
没什么。
那我走了，不许乱跑啊！
知道了。
Haya, sasa dada wawili hao. Sasa huyu mmoja ndo kidogo ase anawaza sana. Sasa sijajua kuna kitu gani kinachoendelea katikati yao.
6。
Maana kuna siri moja nzito ambalo sisi hatujaelewa. Sasa binti akarudi akavaa nguo, mavazi safi, hatimaye kwa makamanda upande wa pili.
大哥，咱们还往外搬军火吗？
搬呀！
当然要搬了，而且是大搬。
再搬的话，军械库里的数就差的太多了。
你是大哥，还是我是大哥呀？
当然您是大哥，我是怕露馅啊。
Anasema nataka ufanye kazi moja nzuri sana, nahitaji uninji mapema na upesi.
我出发的
Kwa sababu huyu ndiye alihusika kuwa askari waliokwisha kufa, wale ambao walikutanika na shughuli. Kwa hiyo yeye ndo aliweza kuhusika, na maana yake pia bosi bado ni mgonjwa kwa sababu ya kipigo kikali kutoka kwa Ninji. Kwa Ninji ni mtu ambaye anatafutwa sana. Sasa leo binti ilibidi aje kwa mzee mzima,
惠子，
夫君，
akampa heshima yake. Karibu uketi.
怎么了？
Njoo.
我不要你这样，
我永远都不要你这样。
Ala.
惠子不能失去你，
Unambalipaza sauti yake yenye sauti kali sana.
你冒这么大的危险。
Akama ni kwa ajili ya mambo haya. Leo hii tazama anakwenda kujiingiza kama matatizo kama hivyo. Ha?
可我的对手
Kwa nini lakini? Huoni kama mimi naumia binafsi yangu? Mzee anajua mtoto wake lazima sometimes aumie. Ila sasa kuna namna, maana ni mambo ya kiserikali huwezi kuyaacha, na binti ndio alichokuwa akimbembelezea babake. Yes bro, jaribu kuacha tafadhali, maana si kitu kizuri.
计划，金钩钓鱼。
Uamuzi ni wa kwako, kwa sababu ni mtu mzima na una maamuzi yako. Kwa binti alimwacha. Sasa upande wa pili,
怎么样啊？
tatizo liko wapi?
没有联系上，
哎呀，这可怎么办呢？
我再想想其他办法吧。
电台不能用了，太危险。
Binti ilibidi kumwambia ukweli wa mambo, anasema unatafutwa kila mahali, kwamba ni wanted, unahitaji kumua kamanda wa Kijapani.
电台。
Kwa hili ni tatizo pia. Ni lazima tufanye njia zozote zinazowezekana kuhakikisha kwamba lazima tuyasaidie maisha yako pia.
把龙杰和傅大海给我找来吧。
啊，敲完了他俩，
Bibi amekuwa ni mtu mwenye mawazo kila wakati
回来。
说不准。
na kila muda ni mtu mwenye stress kweli.
好，我批准你这个金钩钓鱼的计划。它虽然还算不上无懈可击、尽善尽美，但还是切实可行的。
Mzee mzima ilibidi kumwambia kwamba sasa hivi siwezi kuchukua maamuzi yote
王子，
mpaka uamuzi ujue uweze kusema, ila kwa sasa endelea kuwa na subira. Mara ghafla kuna taarifa zinaletwa upande wa pili na binti ambaye ni third in command.
从现在起，你和你的特务队，还有侯亮和他的侦缉队，通通由惠子指挥。怎么，你有异议？
没有。
Akama tafadhali, namhitaji Ninji mapema sana.
我从你的眼神中，
Fanya hivyo, sitahitaji kuona failures kwa sasa hivi, umesikia?
惠子
Kwa hali hii alivyoweza kunifanyia hivi, inabidi nilipe. Hakuna kitu kinachokwenda bure bure.
到
Kila kitu kinakuwa kina malipo yake katika dunia hii. Kwa lazima ufikirie kuhusu hivyo.
和他，你也必须他的一切指挥，否则。
Okay? Sasa nahitaji unifanyie kazi hiyo moja tu. Hiyo ni kazi ya mwisho nahitaji kukupa. Binti alipewa kazi nzito sana na sijui itakuwaje. Kumbuka ni sehemu ya 43 na 4 ya picha ni Blade Dancers.
头儿，找我俩有事儿。
龙杰，大海，我有一事相求。
Haya sasa. Kuna nini?
金钩钓鱼行动计划的第一步是这样，大家请看地图。方子小姐，你带领第一小组。
Anasema anahitaji kuwachagua watu watakaoweza kuingia katika ngome nzima na ramani yote ya mji wanayo. Kuna main road na pembezoni mwa main road kuna jengo moja kubwa ambalo ndio sehemu yuko kamanda wa Kijapani ambaye ni wanamuita Nanjin.
会有更，我们不能赤手。
Lakini sisi itabidi tushirikiane na Ninji Kuhakikisha kwamba tunamdhibiti mtu kabla mapema, yani jambo lolote baya halijaweza kumtokea.
的
Na mtu isitoshe pia bado mpaka sasa hivi yuko hospitali.
一起闯。
Anasema tuletea mambo ya ajabu ajabu.
这件事还要做的隐秘，不能让其
Wakati mwingine inabidi usikilize kuliko kuropoka ropoka vitu vyako vya kipumbavu.
与长
联络点，
Okay?
注意安全。
放心吧。哎，老罗，
Kama sikiliza, kuna mahali nataka nielekee. Na pia naomba jaribu kumkia dadangu, mjali pia dadangu tafadhali. Nisaidie kumwangalizia. Sasa kuna karatasi alikokuwa nayo pale.
叶雨涵拿到这张歌片，还不知道有多高兴呢。我先替他谢谢你。
谢什么？快走吧。
嗯，
Basi nenda. Anajua karatasi hii ilikuwa ni karatasi yenye maana gani. Yeye binti anafahamu kwa kuhitaji sana kumweka wazi mtu.
马上出发。
Sasa watu wamejipanga mzee. Wakati wa Mjapani pia na wenyewe anajipanga natoka nje kwenda kushambulia. Mara binti ilipewa oda na sasa vinakwenda kutokea vita vikali. Itakuwaje katika sehemu ya 45? Hiyo ni sehemu ya 43 na 4. Sasa Kato, mzee mkubwa aliona kuja kumwona kamanda. Se, bwana najua bila wewe mimi nisingepona, maana huyu endeleza kuwasanua askari wakaja. Na maana yeye singekuwepo usiku ule, ingekuwa ni balaa zito leo. Hiyo ni sehemu ya 43 na 4. Inafuata sehemu ya 45, basi usikose twende sambamba kutoka Wisonic Family. Young Man DJs kama kawaida. See you soon katika sehemu ya 45, twende sambamba.
在浩瀚无际的星空里，你是闪烁不灭的那一颗，在绵延起伏的群山中，你是傲然不屈的那一座，在波涛汹涌的浪花中，你是平凡洁白的那